Hizi kwa mtazamo wako, kwa mfano urithi, kutuweka pamoja, kutukusanya pamoja, hisia yetu na mambo mengine na tamaduni zingine za Kinyakyusa, zina faida gani mpaka sasa na hasara zake ni zipi?
Faida yake ni kukusanya ushirikiano wa ukoo, kwamba yule anayechaguliwa kwamba awepo akikusanya vizuri na anatoa mawaidha na kutoa kuonya anayekiuka maadili. Ndio ilikuwa faida yake.
Okay. Sawa sawa. Na hasara?
Hasara ni kule, hasara tulisema imepitwa na wakati na ni kandamizi, kwa sababu watu wanapoanza kunung'unika ovyo na baadaye yule anapatwa na mabaya, inaonekana watu wabaya walikuwa wanatumia itikadi hiyo kuonyesha kwamba hawa watu lazima adhuriwe yule kwa njia za kishirikina. Ehe.
Aisee. Kwa licha ya kuwa na hofu ya Mungu Unyakyusani ushirikina ulikuwepo.
Nadhani ushirikina uko kila pahala. Si uzunguni wala si Uafrikani.
Mzee wetu, asante sana kwa muda wako, kwa mambo haya mawili makubwa ambayo tumeyazungumzia. Lakini miaka inaenda, vijana tunazaliwa kila uchao na wazee wetu mnapungua sana kwa sasa. Kufikisha umri ulionao wewe sasa ni neema ya Mwenyezi Mungu kwa kizazi chetu. Una nasaha gani kwa vijana wako, watoto wako wanaokutazama sasa?
Mimi nasaha natenda nasema hivi, mila, hakuna mtu asiye na mila. Watu wa pwani wanasema asiye na mila ni mtumwa, ila kuna mila kandamizi. Cha sasa ni lazima wakae kwamba hizi mila katika kipindi chao kilikuwa na faida moja, mbili, tatu. Katika kipindi chetu ni mila zilizopitwa na wakati, na tuziondoe mila kandamizi. Hii ni mambo ya kuzungumza, hakuna atakayewazungumzia mwingine, mtu wa taifa lingine, ni wao kukaa chini kwamba hawa watu hatuwezi kuwadharau kwa mujibu wa mila na desturi zao na uwezo wao wa kielimu, walikuwa na desturi moja, mbili, tatu na zilikuwa na faida fulani. Lakini sasa hizo mila kandamizi na zile zilizopitwa na wakati, mkae chini. Na serikali yetu bahati nzuri imeturuhusu ya kwamba tuzungumze na tuzichambue zile zilizo na faida tuweze kuzingatia, na zile ambazo ni kandamizi na zimepitwa na wakati ziondolewe. Kwa hiyo nasaha zangu kwamba msidharau mila, ila mila ambazo ni za hatari ni kandamizi, na mila ambazo ni hatari ni zilizopitwa na wakati. Ehe. Kwa mfano ile ya kumwogopa mkwewe, unamwogopa manake upite nini? Sasa kitu cha kuchekesha ambacho nilikuwa nikiwaza mimi, nasema kwanza wanasema muangalie huyu. Sasa yule uliyemwangalia umuogope, kwa sababu huwezi kumuogopa usiyemjua. Ehe, sasa ilikuwa kama umtizame, baadaye ukimuona umuogope. Lengo kubwa ni kumstahi mkwewe. Ehe. Sasa kisasa walikuwa na maana gani? Kumbe ilitaka mkwewe aheshimiwe, astahiwe. Ehe.
Umenizalishia kitu kingine. Kuna taratibu ambazo mlikuwa mnazifuata. Mimi nimekuwa mwanao sasa na miaka 25, 18, 30, nataka kuoa. Utaratibu ulikuwaje? Na utamaliza moja kwa moja nikikupa kwamba kuna tofauti gani, kwa nini ndoa nyingi za zamani zimekuwa imara ukilinganisha na ndoa zetu za sasa, zimekuwa na matatizo mengi, kuvunjika ni kawaida, kuachana ni jambo la kawaida kama fashion. Ninyi mlikuwa mnafuata taratibu gani na kwa nini mlikuwa mnadumu kwenye ndoa?
Taratibu zile za Kinyakyusa mimi nilisema kwamba zilikuwa na umuhimu sana, kwa sababu kabla hajaoa walikuwa na waza sana wazazi ukoo kwa ujumla kwamba mwanetu umekuwa sasa. Yeye yule mtoto alikuwa anasema mimi nataka kuoa, na mara nyingi wao walikuwa na tafakari kwamba aoe katika ukoo fulani. Ukoo ule walikuwa wanamtizama mama mtu na baba mtu, malezi yake, maisha yake, kwamba atamfaa huyo mwanetu. Na Wanyakyusa walikuwa watu wa ajabu kidogo. Mama mtu Akiwa na tabia nzuri, walikuwa na maana ya kwamba hata huyu akizaa basi huyu ataoa mwanangu. Kwa sababu ya yule tabia ya mama yake au tabia ya yule ukoo.
Tabia ya mama.
Kama hatakuwa mke basi atakuwa rafiki yangu, atakuwa rafiki yetu. Ndivyo walivyokuwa. Kwa hiyo sasa katika kizazi hiki mkikutana barabarani ndio mnapendana hapo hapo, hujui historia yake. Wao walikuwa najali sana historia, na mimi nikilinganisha na shangaa kwamba itikadi waliokuwa wanayo Wanyakyusa walikuwa nayo Waebrania, kwa sababu hapa Ibrahimu alipotaka kuoa mwanae Isaka akasema ukawe kwa ukoo fulani, anamtafuta mshenga, anakwenda kumtafutia, anasema chonde chonde, usimtafutie ukoo fulani, nenda ukoo fulani. Kwa hiyo wao walikuwa wanajua ukoo ambao una taratibu nzuri na tabia nzuri na inaoleka. Kwa hiyo ilikuwa inasaidia kidogo. Maana mimi ninapooa, kwa mfano mimi nilipotaka kuoa, kama mamangu mdogo nikasema bwana, mimi nataka kuoa. Sasa tutafutie mahali fulani. Wao wanajua, unajua mama, kina mama wanajua sana watu wenye tabia.
Tabia.
Kwa sababu wao ndio wazazi, ndio waliopewa dhamana ya kuwaletea sisi duniani viumbe sisi, wao wanaume wanawake ndio. Sasa wakisema mtu fulani atakufaa, basi wao ni wachunguzi na wana tabia. Sasa ubaya wa vijana sasa hivi, ukikutana naye stendi, umempenda na yeye amekupenda, basi uweze kujua tabia huko alikotoka ni mtu aina gani.
Okay.
Kwa hiyo ile tabia ilikuwa inasaidia sana kuliko hii ya sasa hivi.
Okay. Nini kifanyike kunusuru ndoa za vijana sasa?
Mimi ningeshauri vijana kwamba unapooa si vibaya kutafuta hata kuwaambia wazazi wako, bwana, mimi nataka kuoa. Sasa mnanishauri nini? Wao wanaweza kushauri vizuri kwa wewe mahali fulani, ingawa wewe unaweza ukasema mawazo yamepitwa na wakati. Hekima Mungu ana, hata kama sio wasomi, lakini hekima Mungu.
Aliweka.
Biblia inasema ya kwamba imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi humpa akili. Pamoja ya kwamba anayo akili ya kuzaliwa ya kuweza kujua ukao ule, akiwa mwanangu atakuwa salama. Kwa hiyo na washauri ya kwamba wasipaparike sana. Ushauri wa wazee unasaidia sana, kwa sababu kwanza ni wazoefu wa ndoa na wana ujuzi mwingi wa ambao ni elimu wanaipata katika umri wao.
Okay. Sawa sawa. Kwanza wana ujuzi wa ndoa, lakini pia wana elimu kubwa walioipata katika maisha yao. Si maneno yangu, ni maneno ya hitimisho ya mzee wangu Isaya. Tumejifunza mambo mengi sana, na niseme asante kwa muda wako mzee wangu. Mungu akubariki na
Na mimi nashukuru kwa upande mmoja mnasaidia, kwa sababu kadiri mnavyouliza ndivyo mnavyoweka itikadi yetu isipotee, kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi.
asante.
Asante sana, mbarikiwe sana.
Shukrani.
Haya.
Asante, tulikuwa na mzee Isaya ambaye kwa kirefu sana ameeleza mambo mengi ambayo yawezekana mimi na wewe tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na kabila la Kinyakyusa. Ni kabila gani unatamani tukutane nalo tena, ama ni yapi tuliyoyaacha katika kabila la Wanyakyusa? Wanapatikana nyanda za juu kusini, ni wengi sana katika mkoa wa Mbeya, ndiko asili. Tutakuja turudi siku moja kupata chimbuko la Wanyakyusa. Wengine wanasema wametoka Morogoro, wengine wamesema wametoka milima ya Upogoro, wamekuja hapa, wengine wanasema Tukuyu pale asili yao. Tutajifunza kwa wakati mwingine. Karami sambamba, usisahau kusubscribe na kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Hatua TV with you everywhere.